Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduka ya dhal jalali wal ikram hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu ametujalia kutubariki tena kukutana katika kipindi chetu cha Ijumaa Adhim, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, leo pia tunaendelea kuhusiana na kueleza fununu za hadithi. Leo tunaendelea fununu za hadithi. Kaa uzuri kabisa kusikiliza fununu za hadithi. Maana yake tunachukua hadithi iliyopatikaniwa katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tunaitolea ufafanuzi kwa maana ya fununu. Nini udavuzi wa hadithi hiyo? Nini ukweli wa hadithi hiyo? Upi weledi wa hadithi hiyo? Na upi changamoto ambazo tutakazokutana nazo katika hadithi hiyo ili iweze kutusaidia katika maisha yetu? Hiyo ndiyo lengo na hayo ndiyo makusudio sana. Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimetuletea mitume, na sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amiri wetu mtume wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuelekeza katika hadithi ambayo inayopokelewa na bwana mkubwa al-Imamu Muslim katika Sahihi Muslim. Ni hadithi ambayo imetoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira anapokea maelezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Huraira huyu ni miongoni katika watu ambao wamepokea hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mtu wa kwanza, huyu ndiyo mtu wa kwanza kuyahifadhi uzuri kabisa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira huyu ndiyo yule akiitwa Abdurrahman ibn Auf. Anasemaje Abu Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasturu abdun abda fi dunya illa satarahu Allahu yawma alqiyama, rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasturu, hata mstiri, abdun mja, abdan kumstiri mja mwenzie, fi dunya, tena ndani ya ulimwengu wa dunia au ndani ya jambo ambalo linamhusu katika dunia, yeye akalistiri, illa satarahu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa atamstiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Allahu akbar. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotuambia kwamba ndugu yangu, la yasturu abdun abdan, ndugu yangu yoyote ambaye leo hii anaishi katika ulimwengu wa dunia, yoyote ambaye yupo katika mfumo wa kuishi katika dunia hii ambayo tunaishi, sikiliza uzuri ndugu yangu, mstiri ndugu yako. Kumstiri ndugu yako, imma kuficha aibu yako ya aibu yake, au imma wewe pia ukakubali ile aibu ya mwenzio, fedhea yake kuibeba. Yani unamstiri, imma anataka kudhulika, au imma anataka kudhalilika, au imma anataka kufanyiwa jambo baya, alafu wewe ukachukua dhamana ile ukamstiri ndugu yako huyo, ukamfungia ile aibu yake, ukamfungia ile tabu yake. Ndugu yangu, tena ndani ya ulimwengu wa dunia, wewe ndio ambaye ukachukua dhamana hiyo. Tambua na kujua Mwenyezi Mungu atakustiri wewe siku ya Kiyama. Yani Mungu atachukua dhamana ile ya kukustiri wewe siku ya Kiyama kwa kufanya stara ya kumstiri mwenzio. Suali la kuulizana, je, tunastiriana sisi aibu zetu? Kama hatustiriani aibu zetu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu hawezi kukustiri wewe siku ya Kiyama. Na haya ambayo yanatokea sisi aibu zetu kusemana semana sana, itafikia wakati nawe atatokea mtu atakusema aibu zako. Kwa nini usistiri aibu ya mwenzio ili Mwenyezi Mungu akustiri nawe siku ya Kiyama? Chukua dhamana hii, Chukua jukumu hili la kuwastiri wenzio ili wapate faida, ili na wewe upate faida. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwa maana mafundisho haya ambayo tunayapata kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah atatustiri siku ya Kiyama. Unajua stara ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Yawezekana umefanya jambo baya, umefanya jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama Allah anasema huyu namstiri kwa sababu alimstiri mwenzie siku ambayo alikuwa amekabwa shingoni, ima anadaiwa kodi. Allahu Akbar. Wewe ukamstiri, ukachukua dhamana hiyo, ukamstiri ndugu yako, ukamlipia kodi, kwa sababu msimu tuliokuwa nao kila mmoja anajua ni msimu ambao wa mambo kuwa magumu magumu. Tustiriane, tufichanie fichanie aibu. Kule kumuona mwenzio vitu vyake, vyombo vyake vinatolewa nje au watoto wake wanadhalilika nje, sio jambo zuri. Lakini pia hata nyie ambao leo hii mnamiliki majumba, wastirini watu. Wastirini watu ili na nyie mkastirike huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama utastirika ndugu yangu, kwa kuwa ulimstiri mwenzio siku hiyo ambayo wewe Mungu alikubariki. Ulikuwa una nyumba, ukamwambia ndugu yangu leo nakustiri mpaka baada ya miezi 3 au miezi 5 utakuja kunilipa hicho ambacho ninachokudai. Umemstiri na umempa nafasi. Lakini kule kumdhalilisha, kumfedhehesha sio katika utaratibu na wala si katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yasturu abdun abdan fi dunya, tena ndani ya ulimwengu wa dunia, ndani ya maisha ya dunia, yani imekuwa hasa katika maisha ya kidunia, hususan katika maisha yetu ya duniani. Tunajuana ndugu zangu, kila mmoja ana hali yake. Mkubwa amtazame wa chini na wa chini amtazame wa juu, ndio huku kuna takiwa sisi kustiriana. Lakini pia hata katika maisha ya ndoa, maisha ya ndoa yanahitaji sana wanandoa kustiriana. Ewe mume mstiri mkeo, na ewe mke mstiri mumeo. Usimweke wazi, yani usimwache akawa kila mtu anamjua. Kuna watu leo hii anasema aibu za mkewe, mpaka inafikia wakati watu wengine wanajua aibu ya mke wake, na mke naye pia anatoa aibu za mumewe, tena aibu za ndani. Subhanallah, huu ni msiba mkubwa. Mtume anatuambia tustiriane jamani, ili upate kustirika siku ya Kiyama. Kwa nini Mtume anasema utastirika siku ya Kiyama? Nikwambieni suala moja ndugu zangu. Leo hii unapolifanya jambo, yawezekana watu wakalijua. Unawezekana wewe leo hii umeona, ngoja mimi nikafanye uchafu wangu wa zinaa sehemu fulani, kwamba kuna watu hawanijui. Kumbe kule unapokwenda kuna watu wanakujua, kuna watu imo wanafanya kazi kule, wanakuona, yule si fulani bwana yule. Ndugu yangu, sasa inatakiwa hawa watu wakustiri, kwa sababu limefichwa hili, na ndio maana akaachiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku ya Kiyama mambo yote yatakuwa wazi. Yani mambo yote haya yatakuwa wazi, hatakuwa na kificho. Kama hapa leo unapokaa kutazama, basi siku ya Kiyama kutakuwa na flat screen, unayaona yale yote yako wazi. Sasa ikiwa kama umemstiri mwenzio duniani, Allah kule anastiri, anasema ndugu zangu, yeye mwenyewe malaika, tulieni kwanza, mstirini huyu mtu alimstiri mwenzie duniani. Umeona jambo la kustiri hilo? Ukimstiri mwenzio, Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tena katika hadithi nyingine, man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, mwenye kumstiri Muislam basi Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Allah, ndugu yangu, unakosa nini tena katika hili? Wastiri wenzio katika hali iliyokuwa ngumu. Mstiri mwenzio akija analalamika, ndugu yangu, unajua hali yangu ngumu, familia yangu haijala, watoto wangu wanadaiwa shule ada na nini, pilika hivi, mwanangu hajapata begi, maneno kibao. Ndugu yangu, unacho, mstiri mwenzio ili akawastiri watoto wake, akaistiri familia yake. Utastiriwa na wewe kama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa mwenye kimamu katika kutambua fununu za hadithi hii. Fununu za hadithi hii inatuhitajia tuwe ni watu ulul albab, ni watu wenye kufikiri kwa ndani kabisa, kujua kwamba ala, kumbe nikimstiri mwenzangu, nikimhifadhi mwenzangu, nikimfanyia khafaa mwenzangu, kumfichia jambo, kumbe na mimi nitakuja kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini kumbe nikimwacha aura, nikimwacha utupu, basi na mimi ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala ataniacha utupu, kwa maana utakuwa uko wazi na yale yako yote yataonekana, yatasemekana. Tusiishi katika mfumo huo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza. Na ndani ya kisa hichi niwaambie jambo moja, kuna kisa adhimu sana ndani ya vitu muhimu, miongoni mwa vitu muhimu sana ukivitazama katika kichwa cha kilichokuwa na umuhimu sana utapata faida kubwa. Kuna mtu mmoja yasemekana alifanya jambo baya sana la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule bwana alilificha ndani ya nafsi yake, hakutaka kumwambia mtu yoyote, alikufa nalo ndani ya nafsi yake. Ijapokuwa siku alikuja akamwambia mwenzie, akampa habari, na yule mtu alipomwambia naye akalituliza ndani ya nafsi yake, akalificha kweli kweli, yani akalificha kwa kiasi kikubwa, hakumtangazia mtu mwingine yoyote. Mtu huyu baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua, na baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua mtu huyu sasa, na yule ambaye aliompa ile siri yake naye Allah akaja akamchukua, wakaja wakakutana katika sehemu ambayo katika mahakama huko. Basi yule aliyemstiri alijikuta amepanda daraja kubwa sana kwa kule kumstiri mwenzie duniani, mpaka akajiuliza kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mbona najiona nimepata makamu kubwa, daraja kubwa, kwa nini nimefanya lipi? Allah akamwambia, ulimstiri ndugu yako fulani, unakumbuka ile aibu yake wewe ulikaa nayo katika nafsi yako, hukumwambia mtu mwingine yoyote. Ndio maana leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawma alqiyama. Allahu akbar. Yoyote ndugu yangu, yoyote katika mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ulimwengu wa dunia akimstiri ndugu yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Ndugu yangu, nani kati yetu asiyetaka kustiriwa siku ya Kiyama? Hivi mangapi katika yale ambayo tunayatenda ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mangapi tu sisi tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mengi. Yawezekana sisi hatuswali, yawezekana sisi hatutoi sadaka, yawezekana mengi katika mengi, lakini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala nasi anatustiri. Kama Mola wetu anatustiri, basi na sisi tuyastiri yale ambayo ya wenzetu. Ukiwa mwanajamii, ukiwa kiongozi, mstiri ule ambaye unayemuongoza, na wewe ambaye unayeongozwa, mstiri kiongozi wake anayekuongoza. Yawezekana yako mambo ambayo yanatakiwa wewe umstiri, usiyatoe wazi. Tustiriane ili jamii ikae katika mfumo mzuri. Kukosea, kila mwanadamu anakosea, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia tustiriane, kwa sababu tambua sisi kama wanadamu yako mapungufu yetu. Lakini pia yawezekana sasa wakati ambao mwalimu anataka ada ya mwanafunzi, anataka ada kutoka kwa mzazi, mzazi amepeleka nusu ya ada, mwalimu, hebu mstiri mzazi huyu, kakupa nusu hiyo ndio aloipata, nyingine atakupa. Mstiri, usije ukaanza kumdhalilisha, kuanza kumfedhesha na hata kumchukua mtoto kumrudisha nyumbani, sio jambo zuri. Uislamu unatukataza tustiriane ili Mola akatustiri siku ya Kiyama. Mwalimu, we nawe ni mwanadamu na we nawe una yako unayatenda, hebu mstiri mwanadamu mwenzio. Ifikie wakati wanadamu utuingie, kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini pia sisi tumeletwa katika ulimwengu wa dunia kwa lengo la kustiriana. Kama wewe mkeo anakustiri, na we basi mstiri mumeo, tusiwekeane aibu zetu nje. Hili ndiyo somo ambayo tumepata kupitia fununu za hadithi. Hadithi ya leo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatutaka tustiriane kama wanadamu, tustiriane kama Waislamu, ili maisha yaende katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini pia yawezekana unafanya kazi, ndani ya kufanya kazi yako, ewe bosi, ebu mstiri huyu mjakazi wako anayefanya kazi kwako wewe. Yawezekana lipo jambo amekosea, sio ikafikia wakati tena wewe unaanza kumpanikia, unaanza kumtolea maneno ya kebei, maneno machafu. Usitoe maneno machafu. Uislamu umetukataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam umetukataza. Lakini pia ewe mjakazi, wewe unaifanya kazi kwa bosi wako, usianze kutoa maneno mabaya. Mstiri mwenzio, naye atakustiri siku ya Kiyama, Allah atakustiri. Hivi unapataje furaha ya kustiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Ni furaha Kubwa, ni furaha iliyoje ikiwa tunaambiwa ni siku ambayo yauma tara nnasa sukara, siku ambayo utaona watu siku watu kama walevi. Sasa wewe ukapata stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni thamani gani? Ni thamani kubwa sana ambayo ndugu yangu ukiipata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yauma alqiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatustiri siku ya Kiyama, lakini sisi tukiwastiri wenzetu katika ulimwengu wa dunia. Fununu ya hadithi hii inatutaka sisi kama wanadamu, sisi kama Waislamu, sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tustiriane katika mazingira ya hali zetu. Kama wewe una hali ya juu wa hali ya chini, kwani binadamu tunategemeana. Funzo la hadithi hii kwamba binadamu sisi tunategemeana, kila mmoja anamtegemea mwenzie. Ukimstiri mwenzio, basi na wewe Allah atakustiri siku ya Kiyama. Lakini hebu tazama kinyume chake, ukimdhalilisha mwenzio duniani, na wewe Allah atakudhalilisha siku ya Kiyama. Ewe ambaye unafanya udhalilifu wa kuwadhalilisha watu, wa kuwasemea wenzio mabaya, wa kuwasemea wenzio machafu, tambua na kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atayadhalilisha yote ambayo wewe ulikuwa unafanya, yatakuwa wazi. Hata kama ulikuwa unayaficha, lakini Allah atayafungua sasa watu na wewe wayaone yale ambayo ulikuwa unafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Lakini ndugu zangu, ndani ya fununu za hadithi tustiri katika kipindi hichi ambacho tulichokuwa nacho, ili tuweze kupata faida na ili tuweze kupata mwongozo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.